Wanafunzi katika eneo la Magharibi ya Kenya wamepata fursa ya kutumia likizo ndefu kukuza talanta zao. Wanafunzi hao wanashirikishwa kwenye soka ambapo wachezaji wakongwe wa kandanda wakiongozwa na waliokuwa kwa wakati mmoja nahodha wa Harambee Stars Musa Otieno na Mike Otieno. Aidha, Mulindi Kari anatuarifu zaidi.
Taasisi ya Oking iliyoko Bondo ni nyumbani kwa vijana wenye talanta mbalimbali. Wakati huu wa likizo wanatumia muda kukuza talanta mbalimbali za vijana wanaojiunga kwa lengo la kufanya mazoezi na kuteua wachezaji bora watakaojiunga na timu za soka humu nchini. Hii ikiwa ni katika juhudi za kukuza soka tena hapa Kenya.
We are a secondary school that is implementing Kenyan curriculum, but at the same time also pursuing talent nurturing in sports and in arts. And in sports, we have started with football. Next year, we are going to add basketball and athletics.
Nahodha wa zamani wa Harambee Stars Musa Otieno anasema hatua hii ni muhimu sana katika kukuza soka nchini kwa kuwa vijana wanaanza kunoa makali wakiwa bado wachanga.
For me to be here is to come and see that these are the people who have been supporting us when we are playing, and to come and give him motivation, to come and see, give him the direction of in the next 5 years where are these kids going to be, because the way we are being trained and the way we are training them, at least for them to get that opportunity of even playing for the national team and to prosper.
I had very, very strong men to guide me on my football career, and maybe my captain Austin Oduor, brother to Mike Okoth. So what I'd urge the kids, the young boys and girls are playing football today, to just be respectful, work hard, work harder, not to be comfortable in life, you see, not to be comfortable. They should always be uncomfortable. Yeah, if they feel they are stars, they are not yet stars. So they should always work hard, be disciplined, keep time. Yeah, be ahead of the coach always. Yeah.
Baadhi ya wanafunzi na wachezaji hapa hawajaficha furaha yao, wakisema ni fursa ya kipekee kukuza talanta na vile vile kutumia likizo ndefu ya Desemba kwa njia yenye tija.
As you can see, now we are in holiday, but we come back to nurture our talents because we brought other guys for trials. And also here in school, I love it most because there is no condescending people, no clumsy people. We work together, there is fair, we do things fairly.
Yeah, it's a good chance because you never know where the opportunity will come from. My colleagues are at home now, but I'm here struggling and I hope for the best.
Likizo ya Disemba ikizidi kuyoyoma, wanafunzi hapa katika eneo la Bondo wanapata mafunzo ya kipekee katika shule ya talanta ya Oking kukuza vipaji vyao kisoka. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, Siaya.